Hata kuacha. Ikiwa ni magonjwa aina gani, Mungu anaweza. Wacha kutanganywa, magonjwa fulani haiwezi pona. Daktari wanastua wiki, watu wanaenda kwa hospitali wanasituliwa, hii magonjwa hautapona, tukupeleke tu madawa ya kupoesha. Nataka nikwambie, huyo daktari Mungu ndiye alimuumba. Akili zenye amepewa kwa kuona hii magonjwa na aina hii, Mungu ndiye anampea. Lakini siku hizi madaktari wamejibeba kupita. Ndio sababu wameacha watu kwa kutetemeka. Shida yenye niko nayo hii, naenda kufa, sitakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Wamemsahau Mungu. Scientist hivyo hivyo wamemsahau Mungu, ndio ako na vyote, wamwamini na yeye awape maarifa na ujasiri jinsi chenye wataambia watu, ama wakipima Mungu awaonyeshe hii ni magonjwa fulani inataka itibiwe na dawa fulani. Tumemuasi Mungu, na hiyo imefanya Wakristo wengi kutetemeka, wanatishwa na mtu anapaki tu kwa kutetemeka, mimi hata mwaka ijayo sitafika. Amesahau Mungu wako mwenye alimuumba na amempangia siku yake ikifika utaenda, lakini kama haijafika, ukiamini huyu Mwenyezi Mungu, nataka nikwambie hakuna jambo lenye litakutingisha kama umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Ikuwe ni shida ya kukosa kazi, ikuwe ni shida ya kukosa mtoto, ikiwa ni shida ya kukosa bwana, ikiwa ni shida ya kukosa bibi, ni shida ya kukosa shamba, ni shida ya kukataliwa kwa boma lenye huko, Mwenyezi Mungu yote anaweza. Hiyo inafananishwa na moto yenye iliwashwa kwa kina hao watoto wa Mwenyezi Mungu watatu. Hawakuona kama ni kitu. Hata sisi inafaa tuone sio kitu, kwa sababu tumesimama na huyu Mungu, atatupikania. Jicho lake liko tu kwetu, hata tuacha. Sasa tusichangae tukipata hizo zinakuja katika maisha yetu. Mtoto wako akose kazi, usishangae, wewe omba. Mungu ndio mwenye yote, atapata. Ukose kuwa na nyumba, Mungu atafungua njia, utajenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa wenye wako penye hawako pahali, kuwasongesha pahali, na wewe itakuwache ukose kutendewa. Chukulia hizo zenye unapitia kuwa vile akina Abednego walichukulia moto, wakajua ya kwamba Mungu mwenye alituumba ako, hii moto haitakutuchoma. Huyu kiongozi wetu hatafanya, huyu mfalme hatafanya tuabudu.